Sitoki na cha kunifanya huna.
Mwangalie, ndio maana uolewi, umezeekea kwenu. Uolewe uondoke hapa.
Bora yangu mimi ambaye sijaolewa kuliko ni wewe uliolewa na mzee mtu mzima huna haya, mtoto umekosa vijana wenzie huko.
Halo. Subirieni, yaani nina zawadi yenu eh?
Halo.
Binti.
Ilo zawadi umeshindwa kumpa kuwapa wa vijana kuja kumpa babangu. Hey.
Wewe. Yaani nawashauri mngetafuta pa kwenda mapema.
Shoga, utachomoka hapa, utachomoka na utaondoka kama ulivyokuja. Upo nyonyo.
Nitaondoka na utamu wangu, na utamu wangu nitachukua, nitaondoka na nitaondoka nikiwa vizuri jinsi.
Ha! Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sikiliza wewe mtoto mdogo wewe.
Mtu mzima uolewi, utaolewa ukiwa bibi.
Aha.
Tongoza kama utongozwi,
Kuolewa kama safari ya kwenda mbinguni, hiyo mbingu tutaikosa wengi shoga yangu. Kwa hiyo tumia akili muda mwingine.
au mtoke mkapange huko, mwache baba yenu ni ale uzee wake vizuri, ale pension.
Hapa hatoki mtu, haingii mtu, utatoka wewe.
Ndugu yangu, mtatolewa au mtoke, ila mtatolewa. Tizame mzima ovyo, kazeekea kwa babake. Yaani babako anapita hivi na wewe unapita hivi, babako anapita hivi, anapita hivi, babako akinigusa hivi na wewe umo hapo unashuhudia.
Shoga, hapa tunaishi kizunguzungu.
Unamtaka babako eh?
Unasemaje?
Unamtaka baba yako, utampa ninachompa?
Shika hapa.
Hivi nyinyi mnashindaga kukaa tu kwa amani na kusema nani huyu upendo, eh? Na kusema mzungumze hata masuala ya kusema ya kiuchumi, masuala ya maendeleo, masuala ya kanisani kwenye nani huyu, masuala ya dini, mkajadiliana jinsi gani tunakwepa dhambi, jinsi gani mnashinda kujadili basi, hata mnashinda kujadili vyote basi, hata mambo ya Freemason basi mnashinda kujadiliana.
Yaani ungejua mimi wananitukana karibia kila siku.
Sasa na wewe unashinda kupambana na wewe.
Alafu tunaona kabisa wananizidi kila kitu, sasa mimi naanzaje kupambana?
Wewe ndio mama, wewe ndio mama mwenye nyumba. Elewa neno mama mwenye nyumba. Unashinda kujisimamia
Aniheshimu, amenikuta nimetulia hapa akaanza kunitukana.
na kumpiga makofi. Unashindwa nini?
Nimpige, wewe unaona limekaa shetani kubwa hivyo.
Yaani huyu mtoto huyu Viki huyu
Mfukuze akaolewe bana.
na ndio kinachoelekea hicho. Unajua sio kwamba hajaolewaga, ameshaolewaga. Kaolewa sijui Shanyanga huko imeshindikana. Kaenda sio kaolewa sijui nani huyu huko kwenye nani huko kwenye machimboni kimeshindikana. Kaenda nani huyo Arusha, nani huyo Arusha imeshindikana. Paka Kenya kaolewa paka na nani na nani na nchi za nje imeshindikana.
Sasa yeye amevunja zake, anataka kuvunja na mimi ndoa yangu. Wakati mimi hapa bado nakupenda. Ananionea mimi wivu juu.
Kwa kweli. Haya, ingia ndani. Yaani ni kukaa mnamsumbua mtu. Mambo ya kwa watoto wadogo haya. Anza kunikumbusha paka mbali. Kana na mke wangu yule, demu wangu yule mama Tausi. Basi ingekuwa na vurugu yote. Yaani unaleta mtoto sasa na mimi niburudike na nini na jida. Lakini ndo kila siku. Yaani sasa nakwenda sasa nakwenda kwenye kahawa. Nakwenda kwenye kahawa. Nisikia mtu nikirudi hapa nisikia kuna makelele makelele hapa. Tena kwa Viki. Viki utahama ndani humu. Viki unahama ndani humu. Oho, sasa mguse mama yako. Yaani mguse tu tap. Uone. Yaani narudi hapa siulizi. Kof, kof. Mjeki chini. Piga figa kwenye koromeo. Toa. Alafu mbinguni uende wala nini? Ni hospitali. Mbavu.